Kabisa. Na namshukuru Mungu kwamba kanisa letu Mungu aliliongoza sana wakati wa kipindi cha corona. Nakumbuka wote Ijumaa nikiwa kwenye redio, Mungu akanionyesha kitu cha kusema kwa ajili ya taifa, na Jumapili rais naye akasema. Sikiliza, unajua watu wanapenda kujiita mitume na manabii, lakini Mungu anaweza kukupa neno la unabii. Nilisimama kwenye redio, nilikuwa nimesema kanisani nikasema, na nikasema kwenye redio Ijumaa kabla ya kitu kingine chochote. Rais wetu alikuwa hapa Dodoma, Chamwino. Nikasema maneno haya yaliyotoka kwa Mungu kwamba corona ni tauni, na tauni haimalizwi kwa kujitenga, kwa sababu imetoka kwa shetani. Mungu kama ni pigo aidha limetoka kwa shetani au kwa Mungu, lazima watakatifu wakusanyike, wafunge, waombe, ndiyo njia pekee ya kuondoa tauni. Kwa hiyo nikasema makanisa yakiachwa huru yakusanyike, yaombe, na watu wa Mungu wakiomba, hii kitu itaondoka tu. Rais alivyokuwa wa ajabu, Mungu akampa mafunuo pia, na naamini pia na washauri waliookoka. Amen, sema amina. Akaja akasema vile vile kwamba hakuna kufunga nyumba za ibada, tutaendelea kumwabudu Mungu kwa sababu corona ni nini kwa Mungu. Jambo la pili, sisi tulikuwa ni kanisa la kwanza kufanya sherehe ya kusherekea kuondoka kwa corona. Sisi tumemaliza kufanya wiki tuliyotangaza tuje na matawi, tuje na nini hapa kanisani. Jioni yake, si ndio, mchana uliofuata tumemaliza kufanya hiyo sherehe ya kusherekea kwamba Mungu na kumrudishia Mungu utukufu kwamba ametuponya na corona Tanzania. Rais naye akatangaza kusherekea siku tatu, kufanya shukurani. Akasema kutakuwa na shukurani siku ya Ijumaa, kutakuwa na shukurani siku ya Jumamosi, na kutakuwa na shukurani siku ya Jumapili, kama ilivyokuwa mifungo. Sisi hapa kanisani hatukuogopa, Mungu alitutia nguvu sana. Lakini kuna watu waliokuwa wanasema mchungaji sasa amezidisha. Nikasema hofu ndio itakayetuua Tanzania, lakini tukimwamini Mungu zaidi ya kila kitu. Na nashukuru hata tumekuwa tukiombea nchi zingine, hatukuacha kuombea nchi jirani, hatujaacha kuombea bara lolote. Sisi kanisa hili, kila tunaposimama wachungaji na kila mtu anayesimamia maombi lazima aombee mabara yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametupa neema hii. Naomba twende kwenye sadaka za shukrani kumshukuru Mungu jinsi alivyokufanyia. Tukianza kuongea kila mmoja ni mengi, na tunajua tayari Mungu ametupeleka hatua nyingine. Wangapi walikuwa hapo jana? Wengi hamkuwepo jana. Mungu amekupeleka hatua nyingine, hatua mpya, hatua ya kimungu. Unajua ukipelekwa kwenye hatua ya kimungu, wewe ni mtu wa pekee na wa ajabu. Na kuambia kuanzia mwaka huu ulioanza jana, sio jana, ulivyoanza ni leo, hiyo saa 6:01, wewe ni mtu mwingine mwenye kubeba utisho wa Bwana juu yako. Wafilisti waliokutesa hakika wanapigwa kipigo na Mungu mwenyewe. Unajua Biblia inasema kwamba vita si yenu, vita ni ya nani? Na kuambia mwaka huu ndio mtaanza kuyaona utasema hivi ilikuwaje, utashangaa. Kwa maana Mungu wetu anakwenda kutufanyia mambo makubwa ya ajabu. Sasa nisianze kuhubiri, nimesimama ili kukatiza ili tutoe sadaka. Karibu Yoash, kama mmeandaa wimbo, tutakuwa tukitoa sadaka.